What's a beautiful Monday, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2020, tunaita Jumatatu ya Pasaka. Jana watu wamekula ubwabwa jana bana. Sasa kikubwa zaidi ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni issue nzima ya ngoma mpya ya msanii wa Harmonize ambaye anakwenda kwa jina la IBRAAH. IBRAAH asubuhi ya leo ameweza kuachia ngoma yake ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Nimekubali. By the way, mapokezi yamekuwa mazuri sana kwa watu, watu wamevutiwa na kazi ya IBRAAH ikiwa ni wimbo wa kwanza toka atambulishwe chini ya lebo hiyo ya muziki ya Konde Music Worldwide. Sasa katika kuendeleza promotion ya ngoma hiyo, bosi wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide Harmonize aka Konde Boy ameweza kushare kipande fulani cha video, of course ni wimbo wa huyo msanii na kuandika caption ambayo moja kwa moja inamchokoza ex girlfriend wake WOLPER. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameposti wimbo huo na kuandika caption hii hapa: "Wow, ninayesisimka mwili kwenye hiki kipande ni mimi tu au hata nyie wenzangu? Look at my goosebumps. Zingekuwa ndio zile enzi za WOLPER, sijui ningeenda kulilia wapi, na nilivyogona machozi ya karibu. Mdogo wangu IBRAAH, naona unafukua makaburi haya mnaopitia wakati huu, poleni sana. Kama tishu zipo mbali, jifuteni hata na kitenge au fulana la mtumba. #Nimekubali out worldwide." Link ipo katika bio ya IBRAAH. So ni caption ambayo Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonyesha kwamba Harmonize hapa anatugusia kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wako wiki sana kwenye mahusiano, haswa mambo yanapokuwa sivyo ndivyo, na amekumbushia enzi zake, enzi za mahusiano yake na Bi Khadija, si mwingine bali ni WOLPER Stylish ambaye alidate naye kipindi cha nyuma kidogo. Tunafahamu kwamba Harmonize na WOLPER waliachana, mambo mengi yakatokea katikati hapo, kurushiana maneno na nini na nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi wako poa, na tunaona WOLPER anamsupport Harmonize, ameposti pia cover ya msanii mpya wa Harmonize. So bila shaka bwana, kwa sasa hawa watu wako poa. Lakini bwana, baada ya Harmonize kuposti caption hii, zimepita dakika chache tu akafuta, akabadilisha yale maneno ambayo aliweka kumchokoza WOLPER. Sasa sijui WOLPER alimpigia simu au imekuwaje, we don't know actually, lakini kiufupi tu ni kwamba Harmonize ameonyesha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wako wiki sana kwenye mahusiano, hasa inapotokea ametendwa, na ameweza kuwapa ushauri pia kwa wale ambao wametendwa wanapitia situation ambayo IBRAAH kaimba kwenye ngoma yake ya Nimekubali kwamba kama tishu iko mbali bana, chukua hata kitenge au fulana la mtumba tu uweze kujifuta machozi, upambane na hali yako. E bwana, hii ni eTrending ya Rick Media. Stay connected with us kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.